Ndugu zangu, hongereni sana sana sana. Mimi nawashukuruni sana kwa namna ambavyo mmejitoa, lakini pia tunashukuru uongozi wa chuo. Uongozi wa chuo kwa maana ya Commandant wa chuo General Ibuge, lakini pia na Governing Board inayoongozwa na Chief Secretary wetu. Tunachojifunza leo sio vyeti tulivyovipokea na ile nembo ya NDC. Tunachojifunza leo ni kwamba chuo chetu cha NDC mmiliki wake ni Wizara ya Ulinzi, lakini kikisimamiwa ni chuo cha kijeshi ambacho kinasimamiwa na Ngome kwa maana ya TPDF. Kina misingi yote ya kijeshi, lakini kwa namna kilivyoanzishwa hakijaangalia kwamba kifundishe wanajeshi peke yake. Kinachukua wanajeshi, kinachukua na watu wa vyombo vingine kama mlivyosikiliza hapa, lakini kinachukua na sisi raia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapojifunza habari ya national security au ulinzi wa taifa letu ni jukumu la kila mmoja. Lakini sasa tunakusanywa sehemu moja kupewa knowledge tofauti tofauti ili tuweze kuwa coordinated, ili tuweze kuwa na jambo moja ambalo linaangalia ulinzi wa taifa katika muktadha wa kila sekta. Na ndio maana unaona katika wahitimu wote ambao wamehitimu hapa wanatoka taasisi tofauti tofauti na wizara tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba wote mliohitimu, wengi wenu ni wale ambao tuko kwenye level ya kuwa viongozi wajao, lakini level ya kusimamia kwenye kutunga sera. Sasa sera ndiyo ambayo inaweza kutumika vizuri au vibaya kuliangusha taifa. Sasa hapa tunajifunza namna ya kulinda taifa wakati mwingine bila kutumia silaha. Na silaha iliyopo leo ni silaha ya kutumia mafunzo kama haya tuliyoyapata. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapongezeni sana, lakini nawasisitiza kwamba siku ya leo yale tuliyojifunza, especially yale yanayohusu sera na maamuzi sahihi yanayolinda rasilimali za taifa, lazima twende tukashirikiane kwenye kuyasimamia ili kulinda taifa letu, na hiyo hasa ndio mantiki kubwa ya ulinzi wa taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, yapo mambo ambayo na mimi nilipata nafasi ya kujumuika na ninyi. Yapo mambo ambayo bado tunayafanya vizuri sana, lakini mmejifunza namna ya kuyafanya vizuri zaidi kupitia wabobezi wa yale mambo ambayo walikuja kutoa mihadhara. Kwa hiyo kupitia siku ya leo ambayo sasa tumepata masters yetu ya National Security, lakini pia tumepata diploma juu ya National Security, lakini tumepata ile prestigious symbol ambayo ile sasa ukiwa unafanya mambo ambayo hayafai unaidhalilisha ile nembo. Ile nembo ukiwa nayo lazima tufanye maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi yanayolinda taifa, yanayolinda kila aina ya Utanzania ili taifa letu lisonge mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapongezeni sana, lakini nawatakieni kila lenye heri. Mwenyezi Mungu awalinde, mrudi salama na mkatumie yale mliojifunza kwa ajili ya kuliendeleza taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.